Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na taarifa zetu za Mwenge wa Kaunti. Picha unazoziona kwenye runinga yako ni kaunti ya Nairobi, lakini kisogo cha mtu tunachokiona. Iwapo wataondoka, asante sana, tutaweza kuona jinsi hali ilivyo, vikundi ama makundi ya watu walioko hapo wakiwa wanashiriki maandamano. Awali tulikuwa tumewaona maafisa wa polisi wakiwa katika eneo hilo. Naarifiwa kwamba hii ni barabara ya Moi Avenue katikati ya jiji la Nairobi. Pia hali ni sawa na hiyo katika kaunti ya Mombasa, mji wa Mombasa, watu wakiwa wamefika kwenye maandamano wakiwa wanatembea tu mjini Mombasa ili kuwajibisha serikali kutekeleza matakwa ya wananchi, mojawapo ikiwa ni kuhakikisha kwamba wale waliohusika kuwaua na kuwajeruhi baadhi ya vijana walioshiriki maandamano waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Mji huu ni mji wa Kitengela ambapo inaonekana kuna moshi moshi hapo angani ambao unaonekana kutoka kwa nadhani ni magurudumu ambayo yalikuwa yamewashwa moto. Ndio hali ilivyo katika eneo hilo la Kitengela. Melissa Oletenges anafuatilia jinsi hali ilivyo Kitengela pamoja na kaunti ya Machakos katika eneo la Mlolongo, ambapo huu ni mji wa Machakos ambapo maafisa wa polisi wamejaajaa hapo mjini, kukiwa kunaonekana kuwa na hali ya utulivu, watu wakiwa wanaonekana kuendeleza shughuli zao za kawaida katika mji wa Machakos. Naam, tukirejea hapa studio, nataka nisome baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Kuna mmoja hajajitambulisha lakini anasema, Mashirima, the way things are going in our country ni God tu aingilie kati, ashuke mwenyewe wala asitumane. I just wish our leaders waone mbali wala sio leo tu. It might reach a point whereby things will get out of hand and for us as a country to get back on our feet itachukua muda. It has to get to a point that hata sisi wenyewe tunataka tuwe na nchi iliyo na amani na utulivu. Nasema Mungu atukumbuke na akomboe taifa letu la Kenya. Aha, mwingine hapa anasema, Mashirima, harambee kwa mwananchi wa kawaida hakuna shida, ila kwa mfanyikazi wa serikali hapana. Huyo ni Edward Rioba ambaye ni mmojawapo ya viongozi wa bunge la Wazalendo. Mwingine hapa anasema, mimi ningependa kusema maandamano isonge mpaka 2027 sababu hata mpaka rais hatuta mpaka rais mafuta. Mwingine hapa anasema, what are they fighting for? Kila mtu afanye kenye anataka na pesa yake. Mwingine hapa anasema, ukweli ni kwamba wabunge waliochaguliwa na wananchi ndio wenye kuleta shida kubwa. Baada ya kura walikubali mlungula na kujiunga na chama ambacho hawakuwa wamechaguliwa nacho. Ni baadhi ya jumbe tu ambazo zimeingia hapa. Kuna mwingine anasema, our president should sit back and rethink where he made the wrong decisions and then make necessary changes as he did in firing the cabinet secretaries. Next he should do is to fire his advisors. Haya, mtazamaji, je, shinikizo za utawala bora zinaweza kufanywa kwa ungwana? Ndio swali letu la leo hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Nikirejea kwa wageni wetu hapa studioni, Rotich, awali ulikuwa umetaja maswala ya bunge. Bunge linapaswa kuwa huru kulingana na katiba ya mwaka 2010 ni kwamba bunge ndio nyumba ya wananchi, it's the people's house. Na ni nguvu ya wananchi ambayo imepewa kwa bunge ili wabunge waweze kutuwakilisha. Wakati ambapo kama vijana mnasema bunge limefeli, kwamba hamliamini kwamba wabunge wanaweza kuchukua hatua ambazo zitafaidi mwananchi, options zingine ni zipi mbali na kwenda barabarani?
Kwenye maandamano kushinikiza utawala bora?
Asante Mashirima. Apart from kuwa kiongozi wa vijana, niko lucky mimi ni mwanafunzi wa sheria pia.
Naam.
So ukiangalia ile tunaita sovereignty of the people, inaweza kuwa exercised ile tunasema directly ama indirectly.
Aha.
Ukiangalia indirectly, tunasema tunaweza exercise kupitia executive, inaenda mpaka kwa judiciary na the National Assembly. That's why ukiangalia kipengee cha 118 inasema, inaleta ile tunaita public participation kwa legislature. Sasa ikifika wakati yenye wabunge, unajua ukicompare Kenya saizi after the 2010 constitution na ile constitution ya 1969, kama kuna kitu kubwa sana cha maana sana kwa hii constitution ya saizi, ya katiba ya saizi, ni ile tunaita separation of powers. Na constitution iliangalia kabisa na ikakuwa na ile vision ya kila department ya government itakuwa inafanya kazi yake, kila arm of the government inafanya kazi yake. Lakini ikifika situation yenye MPs wanakaa chini wanatuambia tulielectiwa na UDA, na chama cha UDA, na boss wangu ni William Ruto, lazima tumsikize vile yeye anasema. Kama ulishuhudia before president a change zile vipengee za finance bill, aliita wabunge kwanza State House, wakakaa chini wakaongea and then akachange. Badala ya wabunge kuenda wenyewe kukaa kwa parliament, walienda State House, na hiyo ni executive. So inamaanisha wabunge wametusaliti sisi kama wananchi. Na the first constitution inatupea zile routes zenye tunaweza tumia kuwarudisha kama recalling, tunaweza ngoja 2027 to vote out, lakini tukiendelea kungoja hizo, tunaweza tuma petitions, tunaweza lodge petitions kwa koti tukitumia article 23 of the constitution. Tunaweza pia kwenda zile spaces zenye tunafanya saizi, si streets peke yake. Tunaweza zidi kuandika social media, tunaweza zidi kuwashinikiza hata wakikuja huko nyumbani tunawaambia sisi hatuwasikizi mpaka mchange tabia zenu. Ili happen 2013 Makueni, MCAs walitaka kuimpeach the good professor Kivutha Kibwana, na wananchi wenyewe waliambia MCAs, mkiendelea kuwashinikiza hivi sisi hatuwataki, mtaenda nyinyi wote nyumbani. So nadhani hiyo ndo route tunaenda going forward, kwa sababu kweli hatuwezi kuwa streets every time. Tunafaa kwenda shule, tunafaa kwenda mashughuli zingine. So tutakuwa kwa spaces vile tumekuwa, tutaendelea kuandika petitions kwa parliament vile tunaandika, tunaendelea kurecall wengine after IEBC imekuwa constituted, tukingojea 2027 wakikuja kwetu tutawasikiza na tutawakumbusha walitusaliti na hatuwataki tena.
Aha. Bila shaka na pia kuna kauli aliyotoa Rais William Ruto hapo jana akiwa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na wale ambao anahisi wanafadhili maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia humu nchini. Hebu tumsikize.
And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani?
Naam, kauli hiyo ya Rais William Ruto, Bashir, kama wakili na katika masuala ya diplomasia yanaleta taswira gani wakati ambapo rais anatoa kauli hiyo? Awali baadhi ya asasi za serikali, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema kwamba ni taifa fulani ambalo lina fadhili maandamano haya. Baadhi ya viongozi nao wakasema ni baadhi ya viongozi kutoka eneo fulani la Kenya ambao wanafadhili maandamano haya. Hivi leo tumeona baadhi ya picha katika mji wa Kericho, mji wa Eldoret, ambapo kuna mji wa Kakamega, ambapo kuna watu wanaotembea wakitajwa kuwa wafanyabiashara, wengine wamewataja kuwa wafanyabiashara ambao wanalinda mali yao, wakiwa wamebeba rungu ambazo ukiangalia katika miji yote rungu hizo zinafanana. Ukiangalia haya matukio yote, wale wanaolaumiwa na zile hatua zinazochukuliwa, je, ni options gani ambazo sasa zimebaki? Kwanza katika kuhakikisha kwamba hakuna mtafaruku wa kidiplomasia na mataifa mengine, lakini pia kwa hawa vijana kuweza kupata utawala bora kutoka kwa serikali yao bila kuwepo barabarani kila Jumanne na Alhamisi.
Wajua, ukiona rais wa Kenya amesimama mahali kama hapo na anajaribu kusema ya kwamba kuna wale ambao wanafadhili huu maandamano, It's a very serious issue, si jambo kidogo, kwa sababu rais ile by the time akuja asimame hapo aanze kutuambia kwamba Ford Foundation ama shirika zingine zisizo za kiserikali kuna mambo ambayo wanayafanya, I think si jambo kidogo. That's a very serious issue, na ni jambo ambalo inakuwa security threat, especially wakati ambapo tunaambiwa hawa ndio wanafadhili ile maandamano ambayo tuliona huu nchi. Na sisi kama Wakenya tulikuwa tunafikiria kwamba ule maandamano ambao tunauona kwenye screen zetu kila wakati ambao vijana wetu wanaofanya, tulikuwa tunafikiria kwamba ni kitu ambalo wanajaribu kutumia the constitutional right, right yao chini ya katiba yetu. Lakini iwapo rais anajaribu kusema mambo kama haya, hii ni jambo ambalo ni very serious. Na issue ingine ambayo mimi naiona ni asifike kwa Wakenya aanze kuambia kwamba kuna watu ambao wanafadhili huu maandamano. Hapana, there are better channels of handling this. Anaweza waandikia barua on a very official letter, akitaka waweze kumjibu katika muda mfupi, aangalie kwamba wanatoka nchi upi. Kwa mfano Ford Foundation wanatoka nchi ya Umarekani. Kuna njia mingi ambayo hizi vitu zinaweza kuwa handled. Kuna sababu ambazo tuko na embassies kule na tuko na yao hapa. Lakini ukienda kule upande wa Murang'a ama Nairobi ama Garissa, uanze kuaddress wananchi, inaleta panic kwa kizungu na si jambo nzuri. Jambo lingine ni ukiona kwamba kuna vijana ama goons ambao wanabeba rungu wenye wanatembea kwenye streets za mji, kwa mfano Bungoma ama Machakos ama Nairobi, hilo ndio ile jambo ambayo polisi wanafaa kushughulikia immediately, kwa sababu sisi hao vijana ambao wamebeba flag ya Kenya tuoni kama wao ni threat yote kwa Wakenya. So tukiona kwamba kuna wale ambao wanabeba rungu, hao wanafaa kushikwa ili tuone ya kwamba upande wa mkondo wa sheria umeweza kufuatwa. Kitu kingine ni tukiangalia zile maandamano ambayo inafanyika hapa wakati huu, huu sasa kwa mfano ni mwaka wa 2024 na tumeona kwamba kumekuwa na polisi wameweza kuua na hata kuteka wengine nyara ambao walikuwa wamejitoa ili waweze kufanya maandamano. Nikikurudisha nyuma 2023, ile wakati upinzani ulipojaribu kwenda maandamano hivyo hivyo, tuliweza kupoteza Wakenya na wengine pia wakatekwa nyara na wengine wakashikwa, hawakuweza kukubaliwa. Mwaka wa 2020 I think nilikuwa baadhi ya wale mawakili ambao waliweza kuwasaidia kina mama ambao wametoka upande wa Mathare, walikuwa wanataka kufanya kitu wanaitwa Walk Against Extrajudicial Killing. Hiyo wakati walijitoa wote, wakapigwa na tear gas, wengine wakachapwa, wakaweza kufukuzwa. So ukiangalia historia ya Kenya, hatujawahi kuwa na wakati ambapo Mkenya ama Wakenya wameweza kujitoa wakafanya maandamano wa amani. It's very shameful. Ile mara ya kwanza tuliona maandamano wa amani ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, ile siku ambapo tuliona vijana wadogo wamefika mpaka Uhuru Park wakaomboleza wenzao. Inakuambia kwamba hiyo inakuonyesha kwamba maandamano vile according to vile katiba yetu imeandika, inasema peaceably and unarmed. Usiwe na rungu ama kifaa ambacho kinaweza sababisha damu ama unaweza uwa na mtu na uwe mtu ambaye amejitoa kwa amani. Ukiangalia vijana mara mingi wale ambao tunawaona ni vijana ambao hawako armed, na I think wanajitoa kwa upande ambao tunaweza sema kwa Kiswahili ama vile katiba imeandikwa, they are peaceful or peaceable. Sasa ukisikia kwamba kuna wale ambao wana rungu ama wana silaha hatari, hao ndio wale ambao polisi wanafaa kuwashika. So historia yetu inatuonyesha kwamba kama nchi tunafaa kuwa na demokrasia ambapo wale ambao wanataka kufanya maandamano waweze kujitolea. Iwapo tungekuwa na nidhamu ambapo wale ambao wanataka maandamano wangeweza kukubaliwa bila ya polisi kusababisha yale mambo ambayo tunayaona na bila ya polisi, I mean, kungojea, because kwa sababu wanafaa kuwashika wale ambao wana nidhamu na tabia mbaya. Leo mimi na wewe na wengine hapa tungekuwa kazini kwenye maofisi zetu na hawa vijana wetu wangekuwa wanafanya maandamano.
Naam.
Lakini kuna jambo muhimu ambalo nataka kukumbusha vijana wetu. Ukiangalia nchi ya Brazil, na ni jambo ambalo nimeona uliweza kuuliza, ulisema what is our objective? Vijana wanataka kuachieve nini katika hii maandamano? Mwaka wa 2013 Brazil imekuwa na maandamano kama ya Kenya. Kuna shirika ambalo inaitwa MPL. Si shirika haswa, ni vuguvugu la vijana walijitolea ili kuweza kuandamana dhidi ya bei ya magari za uchukuzi ambayo ilikuwa imeongezwa. So wakajitoa kwa nchi ya Sao Paulo, I mean kwenye city yao. Siku ya kwanza wakafanya maandamano. Siku ya pili wakajitolea tena wakafanya maandamano. Siku ya tatu wakaongezekwa na wengine ambao sasa wameanza kusema tunataka bei ya unga ishuke kule Brazil. Siku ya nne wengine wakaongezeka wakasema tunataka healthcare ikue iboreshwe zaidi.
Baada ya wiki na miezi, ule maandamano ukaenea Brazil kote. Na what happened ni ultimately ule rais wa Brazil akaweza kutolewa kwenye mamlaka. Lakini what happened ni wale vijana ama wale ambao walifanya ile maandamano waliweza kujipata katika hali ambapo hawakuwa wanatarajia. Walijipata katika uongozi mbaya zaidi ya ile ambayo walikuwa wanajaribu kuandamana dhidi yake. Hiyo inatueleza ya kwamba sisi kama Wakenya na vijana wetu, hata tunapojitolea kufanya huu maandamano ambao sheria inaturuhusu, lazima tujue what is the end product, ni nini tunataka kuachieve. Ukiona ni sheria ambayo inataka tu itolewe, ni sawa. Ukiona Inspector General anataka kutolewa, atolewe. Ukitaka rais avunje baraza fulani au parastatal fulani, let's be objective, let's have specificities, ili tusiwe watu ambao wanajitolea na kusema rais must go, kwa sababu chini ya katiba yetu hakuna wakati ambapo maandamano kama hayo inaweza kumtoa Rais Ruto kwenye mamlaka. Tuambiane ukweli, so tukuwe na objective. Tukitaka baraza la mawaziri liondolewe, limeondolewa. Inspector General ameondolewa. Kama tuko na shida na idara fulani au ya polisi au ingine yoyote ya serikali, let's be focused. Tuanze tujitolee, tuandike mabango hadi wakati ambapo yule mtu ataweza. Lakini vile sasa mambo ambayo inaendelea hatujui inaisha wapi na inaanza na wapi na ni nani mwenye hii na ni nani anaendeleza. Ni kitu ya katiba ambayo inatukubalia, lakini ningeomba it's our right, lakini tusijipate vile Brazil imejipata.
Purity, kwa kweli hizi taswira ama hizi picha za polisi kuwarushia vitoa machozi waandamanaji, baadhi ya wahuni kuingilia maandamano haya ni taswira ambayo haitaisha. Kwako wewe, ni options gani zingine ambazo vijana wanaweza kutumia ili kushinikiza utawala bora na kuhakikisha kwamba watoto wanaendelea na masomo yao shuleni, wafanyi biashara wanaendelea na biashara zao, ili pia uchumi usisimame, kwamba mambo yasonge mbele hata tunapozidi kuitisha haki?
Mi ningependa kusema kwanza, nikirejelea katika yale matamshi rais aliyoyatamka, I would say kwa kimombo it's too much too early. Ya kwamba huwezi anza kuelekeza kidole cha lawama kwa mtu ambaye ako mbali wakati nchi yako inabomoka. Unaona? Alafu ukiangalia katika maandamano ya leo, what was the trigger? Haya maandamano yalianza kusema tutaenda barabarani wakati mili ilianza kupatikana pale Kware. Na ukiangalia, ndio maana nilikuwa nasema it's the level of arrogance in the government. Unaona? Ingekuwa kwamba serikali inasema kwamba enyewe tumeona chenye kinafanyika, lakini angalia, tazama tu mtazamo wa serikali yetu. It's all about the economy. Ni sawa basi. Kama hamtaki kusikiza yale ambayo watu wanaongelelea na yale ambayo yanakwaza watu kiundani, acha tuzungumzie yale yenye nyinyi wenyewe mmeweka kama matatizo ya nchi yetu, the Kenyans economy, si ndio? Sasa ukiangalia, if you want to look at it from an angle of an economic community, kuna theory inaitwa supranationalism, ya kwamba kama nchi, if you get into an economical agreement with another state, you lose a part of your sovereignty to that state. And that's where we come in. Sisi tunakuja na tunasema kama shida yetu ni deni, na ndio maana kuna maendeleo yanayofanyika katika nchi yetu, na ndio maana tunaandamana kwamba there is a lot of immorality in our government because there's no development. People are looting money from the public funds. So what do we do? Tunaingia kama Gen Z. We call out these international bodies. We call out these monetary funds and tell them kwamba you cannot come into our state and bring in policies. Kwamba kuna wale walikuwa wanasema kama finance bill, it was a policy, a paper to guarantee that when we are given more money, we will be able to repay it. So it is our chance to now go digital activism in our work. Na digital activism ndio imeanzisha haya mambo yote. Haya mambo yote yalianza kwa Twitter, yalianza kwa mitandao. So tusijiambie kwamba pale kushinda tukisema, tukiita mtu tuseme wewe kama gavana mbona hujafanya hivi, mbona pesa zimefanyika hivi. It's working. Digital activism works. So it's up to us tuingie katika hizi spaces badala ya kwenda barabarani, badala ya kushinda tumesumbuana na polisi, maanake it's clear from day one tumekuwa tukisema polisi wanatutumia, wanatupa tear gas, mpaka koti ikasema that these forms of anti protest methods should not be carried out by police. Na bado tunaona hii moshi si mtu amewasha kuni, ni tear gas imetupwa. So you can clearly see that They're not ready to listen. So we have to go for other means. And that's why we have to call out. Na pia it is this issue. If pia tukiamua kuita watu wenye wako nje, there's a disadvantage and an advantage for it. Ukiangalia the war between Israel and Palestine, international bodies were called in. We called out so many people internationally, but they did so little. And still the war is still going on. Kwa hivyo it's high time we get into these social media spaces, we get into forums, we get those hizo conferences zenye wanaita vijana, wanasema vijana wako huku, we call out these people without fear. Tusiogope kwamba ukisema mbunge wangu afanye vizuri, there was going to be any sort of intimidation. Na if there is any sort of intimidation, mi napenda chenye kinaendelea honestly in our country with our youth, kwamba mtu mmoja akikuwa intimidated, we stand for them and say, do not intimidate this person. Unaona, we are fighting for each other. So in Isisi, we call out these bodies, we call out these organizations, we call out these specific people, specific people, not just general. Na tusiseme rais juu pia hii nchi haijabebwa na rais peke yake, haezi ibeba peke yake. Kuna watu wengi sana anafanya kazi na wao, na hao watu ndio tunaanza na wao. Huwezi anza ndovu kwa kula kichwa, utaanza na kuvunja miguu. So we start with the government allies. We make sure hii serikali haina mtu. Kama ni kwa mahospitali na there is issue of hakuna drugs kwa mahospitali, let those people who work in the hospitals ndio wanaweza bring change. Waseme sisi tunafanya lakini hakuna dawa, hakuna matibabu ya kutosha, hakuna we don't have the apparatus to offer better services to Kenyans. No. Kwa hivyo ni hao watu wenye wako kwa hizo sectors, they have to stand on business. Let's not have double standard kwamba serikali inataka kusimama iseme hivi and sisi hawataki tusimame tuseme pia sisi hivi. Tusikuwe na double standards katika nchi yetu.
Aha. Kilonzo, inawezekana kwamba Wakenya waitishe utawala bora kuanzia walipo, kwamba mahali unapofanya kazi ukiona mtu anafanya mambo visivyo, ianzie hapo ili taifa liweze kubadilika, mbali na tu kushinikiza kule juu kwa Rais William Ruto.
Chenye kinafanyika Kenya saa hii, Mashirima, is a societal issue ama ni jambo la kijamii. Iko ndani yetu, ndani ya DNA yetu kama Wakenya ya kwamba mambo ni kama hufanyika hivyo, lakini nashukuru Mungu maana saizi youth ni kama wameanza kugutuka. Mashirima, kabla maandamano yaanze, kuna steps kadhaa youth walikuwa wamechukua. Kulianza kwanza na public participation, watu wakakataa ile mambo kadhaa yalikuwa ndani ya ile finance bill, wabunge hawakusikia, wakaendelea mbele. Wakenya kwa mitandao ya X wakasambaza namba za hao wabunge, wakawatumia messages wakiwaambia msijaribu kupitisha hiyo kitu. Bado hawakusikia. Ilibidi sasa Wakenya waingie kwa streets ndio sasa watu waanze kusikia. Kwa hivyo jambo la kwanza, watu wasije wakaona maandamano ni kama ndio ilikuwa step ya kwanza. Hiyo ilikuwa ile watu wamejaribu kila kitu wanaweza, wakaona sasa hawa watu hawasikii. Lakini nchi yetu imefika haje hapo mpaka mtu ni kiongozi alichaguliwa na watu, na watu wakimwambia yeye hasikii, analazimisha kufanya chenye yeye anataka, mpaka inabidi watu sasa washinikize zaidi. Jambo la kwanza, Mashirima, ni vizuri tujue nchi yetu ya Kenya ni demokrasia na iko na vyama. Now, ndani ya bunge kuna majority party na minority party, na majority iko na majority leader ambaye amewekwa hapo na katiba na analipwa na pesa ya umma, na iko na minority leader na iko na whip. Kazi ya whip na analipwa na pesa ya umma, katiba imemweka hapo na ikamwambia kazi yako ni kuconvince wabunge wa chama chako wafuate mrengo wa chama. Kwa hivyo kwanza katiba yetu imesababisha bunge letu kukua na ikaeka vyeo ambazo sisi tutakuwa tunalipia watu washawishi wa bunge wafuate mirengo ya chama. Hiyo ni jambo la kwanza, na lazima Wakenya tuelewe hilo ya kwamba ni katiba yetu inafanya hivyo. Jambo la pili, Hawa wabunge ambao wamechaguliwa na chama, wakati mbunge anakataana kwenda na vile chama kinasema, vyama ziko na sheria ya kwamba wewe hukikataa msimamo wa chama unafanyiwa A, B, C, D. Kwa hivyo huyu mbunge bado ndani ya kile chama kuna sheria imemfunga ya kwamba inamlazimisha lazima usimame na msimamo wa chama. Kwa hivyo wakati mwingine wabunge wetu huwa wanajipata katika hali ngumu, maana wako na yule ambaye aliwachagua, anatarajia peleka sauti yetu pale, lakini pia ako na ile gari ilimleta ambayo ni chama, na hiyo chama kikatiba imepewa nguvu imshawishi yeye kutumia ile njia ambayo chama inataka. Kwa hivyo jambo la kwanza, ili mambo kama hayo sasa yageuke, lazima tuitane mkutano sisi kama Wakenya, tuulizane hizi nguvu ambazo tumepatia chama na tumepatia bunge. Je, pakitokea kiongozi ambaye yeye ni dikteta ama ambaye yeye ataendana kinyume na lile wananchi wanataka, na akuwe yeye ndiyo kiongozi wa hicho chama, na sheria zinaambia ambao tumewachagua lazima wafuate huyo, na bunge pale bungeni mawipu wanalipwa na pesa zetu kushinikiza hao wafuate hiyo, ni nini tutafanya? So tukue na hiyo conversation kama Wakenya, tuamue kwanza, number one, kama tutakubali iendelee hivyo. Kama hatutakubali, kuna mambo basi kwa katiba tubadilishe, tuweke bunge likue halina stori za mirengo ya chama.
Naam.
Kila mbunge aachwe basi afikirie kulingana na akili zake vile yeye anataka, ama kulingana na vile wananchi wamemtuma, ili aweze kujajiwa ama kuhukumiwa kulingana na yeye anafikiria kivipi.
Na tutakaporejea ningependa nyote muweze kujibu swali hili ambalo Kilonzo amelitaja kuhusiana na political party discipline. Maana ni swala ambalo lilijitokeza kwamba iwapo umechaguliwa kwa chama fulani na uvuke sakafu, inatarajiwa kwamba ujiondoe katika kiti hicho, watu warejee kwenye debe. Kama unajiamini kwamba walikuchagua wewe bila chama, basi uweze kuchaguliwa kwa namna hiyo. Na hata jinsi ambavyo masuala yanavyoendeshwa katika bunge, wakati ambapo upande wa wachache unaposema kwamba mtu fulani tunahisi kwamba hatuwakilishi ipasavyo na ni kana kwamba amevuka sakafu, basi tunataka kuchukua hatua ya kumwondoa na kuipatia nafasi hii kwa mtu ambaye anawakilisha maslahi ya wachache bungeni. Ni swala ambalo tutalizungumzia hivi punde, lakini sasa tupumzike kidogo ili tuweze kutaarifu kuhusiana na zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7.